Awi awa wananchi wanasema namna hiyo, full shangwe katika uwanja Benjamin Mkapa imetamatika namna hiyo, na hapana shaka wanaondoka na shangwe hilo ambalo sina hakika wanaweza wakadumu nalo mpaka kuelekea kwenye mchezo wa March 19 dhidi ya US Monastir watakapokwenda kukutana hapa hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Ushindi wa magoli 2-0 unawafanya wananchi kufikisha jumla ya alama 7 kibindoni wakiwa na nafasi ya pili kwenye ligi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwenye kundi D. ALLY YANGA anatuambiaje kwenye kile ambacho kimepatikana kwenye mchezo wa hii leo? Bana shwari.
Kama kawaida.
Mambo mazuri.
Ushindi wa milioni 10.
Mbona kama haupo yani kama hujaridhika.
Ushindi wa milioni 10.
Au ndio ile mmeshinda hamna furaha?
Ukishasema milioni 10 tunajulikana goli ngapi?
Ah, ushindi wa milioni 10. Hivi kuna watu hawajawahi kupata milioni 10 kwa pamoja eh?
Yeah, 10. Waitoe wapi? Ulisikia wapi? Na kwa nini wapate 10? Wanaitolea wapi? Anafunga nani goli?
Ile 10 kwa pamoja hawajawahi.
Anatoa na hiyo goli analifunga nani? Mpaka wapate milioni 10. Lile bubabu batu lile Bundesliga lile kubeba bebwa lile kitano kile una nini?
Sema jana kuna kipa aliteseka jana.
Kwanza mimi ushindi wa leo. Leo ni siku ya wanawake duniani na ushindi mimi na udedicate kwa mama yetu kipenzi, Mama Samia Suluhu Hassan. I love you sana. Wananchi tunakupenda. Wananchi tunakupenda na bado tunakuhitaji. I love you mama. Huu ushindi ni wa kwako. Pesa za wananchi ziliona na wananchi. Imeisha hiyo.
Hivi kumbe haziliwi na wanyama?
Wanaanzaje kula wanyama? Wanyama wanakula majani tu porini, kocha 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 kocha, mnampa nani nini?
Lakini kuna wale wenye nchi si ndio kama wanazitoa kwa ajili ya wananchi?
Wenye nchi wanakula wananchi.
Hivi kumbe.
Yaani ujue hapa kuna vitu ambavyo wanashindwa kuelewa. Wananchi ndo wenye nchi.
Hivi
Yaani hii kitu imewauma. Ndo wamejaribu kutaka kuibadilisha ionekane kama iko tofauti, lakini hii ni kitu kimoja tu, baba mmoja mama mmoja, ni Kulwa na Doto.
ala.
Wananchi ndo wenye nchi wenyewe.
Kwa wale wanaojiita wananchi ni kina nani?
Yaani wewe useme mimi mwananchi afu sio mimi nchi sio ya kwangu.
Kwa hiyo ngoja kwanza tuweke sawa.
Kwa hiyo mimi mkimbizi.
Kwa hiyo nataka kusema wale wanaojiita wananchi na wenyewe ni wananchi.
Yaani wale ni wananchi, ila wamejaribu tu kuitaka kuipiga blobati ili mradi waonekane kwamba wao wako tofauti. Yaani wale ni malaika hawa hawa, malaika heri wako kundi hili limoja. Ila wanajaribu tu kutaka kutafuta ile ambayo kidogo, ila hii wananchi tumemaliza, watafuta ingine tu.
Hapana shaka mna enjoy kwa na jina hilo la wananchi.
Tuna enjoy sana na hii tumeipata, yani tumeipata miaka kibao. Kwa hiyo wao wakawa wanajaribu kutafuta ya kwao ambayo itakayo trend, lakini mwisho wa siku ndio yale yale Doto na Kulwa. Kazi hamna. Sasa ala chezo nini?
Beka kumuita Bakari. Hivi mechi namna ilivyokuwa umeionaje mechi yenyewe?
Ndio sisi hapa wananchi. Mama huyo hapa huyo.
Ni kama
Mechi ya milioni 10 si umeiona? Mechi ya milioni 10.
kuna muda Bamako alikuwa
Achana na muda, kuna muda. Hii michuano hakuna ambaye ameingia kwa bahati mbaya. Wao pia walikuwa wanakutana na vibonde vyao kama madunduka huko, wakawapiga piga, akaja wamekuja kwa kanyaga na Yanga. Sasa kwa Yanga unapata una mtu hapa lizi ya Mheshimiwa Mkapa Lupaso. Mwenyezi Mungu aendelee kumrehemu, ampumzishe mahala pema.
hivi
Yule mwamba yule alikuwa mwamba sana, ampumzishe, ampunguzie adhabu ya kaburi.
kuleta dude kama hili ambalo watu wanateseka.
Kuna watu wanateseka sana kwenye uwanja huu.
Ile dude hili.
Kwenye hili lidude hili. Kuna watu wanajichanganya kule zile bubu baba dakika mbili zile zinaniuma mpaka kesho. Yani wala kitu hapa. Mpira hujaanza maele katetema. Hapa mimi nakwambia.
We, mpira ujanza anatetema tena manake kwenye warm up.
Yaani nakwambia wale waliotufunga wale dakika 3 dakika goli mbili zile za bubu baba zile za kufungua kitambaa cheusi afu naambiwa vuka barabara ukisikia oni tumeingia kwenye mtalo. Wakija hapa yaani kama sijafunga dakika 10 mimi naingia mwenyewe naenda kufunga goli.
Lakini Monastir hawa unawazungumza ujue wamemtoa mtu nje ndani, wamempiga mtu nje ndani.
Wale wale. Nani? Nani? Nje ndani nani wamemfunga nani?
Si Mazembe TP
Sasa Mazembe mwenyewe hapa kwani alivyokuja hapa amefanyaje? Ngapi?
tatu.
Halba. Hii halba ndo Kiarabu.
Thalatha, thalatha, sio thalatha, ni nne.
Thalatha. Ah, thalatha. Ah, basi kule anaenda kupigwa halba.
Nani Mazembe?
Sasa hiyo si mgawa pointi.
Sebuleni kwake mnampiga arba.
Anaenda wapi sasa? Anaenda wapi? Anaenda wapi?
Kufufukia kwako yule.
We
Ana ngoja sasa, yule ana mechi ngoja sasa tupe mahesabu.
nini?
Si ile tukiwaki.
Sisi hatupigie hesabu kwamba fulani ashinde ili tupite.
Tukiwaki, tukiwaki, tukiwaki. Tukiwaki maana tukifanya hivi na wao wakifanya hivi wale wana mechi mbili ambazo wanaanza kucheza na Bamako, alafu wanakuja kucheza na nyie wananchi. Kwa hiyo ukijaribu kuangalia ni kama vile wakishinda na Bamako wanafikisha jumla ya alama 6.
Wewe kama umeshindwa kushiba kwenye sahani, kwenye kijiko huwezi kushiba miaka 100. Yaani wewe ndio utaenda kutuambia kwa nini kiwanda cha mshumaa kinatumia umeme. Yaani tutapiga wale yaani wale nakwambia mechi haijaanza maele kashatetema. Tupo hapa. Watakanyaga tu.
Hawa hawa Monastir hao.
Hao hao Monastir inapiga. Sawa. TP Mazembe Nglebe kunguru mweupe sijui kunguru mweusi yule aloshindikana huko duniani kote sijui sasa hivi yuko jalalani akija naenda kule kwake napiga. Mimi na nafasi ya kwanza, yani nataka nishumu hili kundi, mimi nataka nishinde, yani niwe na pointi za kishindo. Yani mpaka hali ziwe natetemeka pointi nitakazokuwa nazo mimi.
Hivi kumbe najitafuta.
Sasa
Hivi leo mlikuwa mnaomba TP afungwe au angetoka hata sasa?
Sisi hatuna haja ya kumwombea fulani ashinde ili tupite. Sisi tunapambana na matokeo, yani timu tunakutana nayo, sisi tunapambana sisi kivyetu. Kila mtu ashinde zake. Okay, hata angeshinda magoli 100, hata Mazembe angeshinda magoli 50, ila ukishatoa ardhi hii pointi 3 unaziacha.
Hivi kumbe yaani nyinyi hamna masuala kumwombea sijui fulani afanye.
Sasa Sisi hatuna haja mambo kumwombea sijui fulani ashinde, sijui tunataka sijui Oloya sijui afanye nini, ati Oloya sijui nani, sisi hatutaki hivyo.
Kila mtu acheze zake.
Ukikanyaga hapa, ukikanyaga ardhi hii hapa Lupaso kwa yule mwamba yule. Zamani kwa tunaimba na Mkapa kazaliwa Masasi, kazaliwa 1938, kashika usukani kuongoza nchi yetu ya Tanzania. Hapa
Hamna wasiwasi.
Hapa tushamaliza.
Sasa mwangu mwataja Oroya wanakuja ujue weekend ijayo.
Wale Oroya wale jamaa wale na zile buba zao zile mipira mirefu ile. Na ndugu zetu mbona wanashika nafasi ya tatu? Oroya anapita.
Watakuniambia waende.
Hawa watakula lakini watakula kiapo. Sio kila anayenao anakula.
Ujue sasa hivi wana alama 6 ujue wakishinda hii.
Sio kila anayenao anakula.
Wengine wanaona kufanyaje? Wanashika uzu.
Hujui. Sio kila anayenao anakula ndo watajua kama Yaya Toure na ya nani kama ni ndugu. Watasema kwa sababu ukipiga hesabu Oroya ana pointi ngapi?
Oroya ana pointi 4 kama hicho.
4. Sawa. Madunduko ana pointi ngapi?
6 hizo.
6. Wakija hapa Oroya papato papato hapa Oroya anapata pointi 1, anakuwa na 5 na yeye anamsubiria kibonde wake kule.
Viper.
Anamsubiria kibonde wake. Bu 8.
Sasa 8.
Bu 8. Yeye anakuwa na 7. Pointi moja anaipata wapi? Wale Raja Casablanca walichofanyiwa hapa penalty 5 zimefunikwa. Wakienda kule, hawa ndugu zetu watarudi mmoja mmoja mpaka viatu watasahau kule kule.
Ngoja ngoja kwanza, ngoja kwanza. Raja ambao wenyewe sasa hizi wana alama 12, wao washaenda, washaja kwenda.
Washajihakikishia. Yeah.
Mnyama Simba yeye ana alama zake 6 sasa hivi.
6.
Akishinda mechi na Oroya anafikisha jumla alama ngapi hizo?
Kushinda na njaa, sio kushinda huko.
Alama
Watashinda na njaa, sio kushinda magoli. Oroya afungwi hapa, mimi nakwambia.
9. Kwa hiyo maana yake hapa kuna
Kitu tutakachofanya sisi kama kile wanatafuta goli moja kwa mtoe Kaizer Chiefs waingie nusu finali. Tutakachokifanya sisi hapa Oroya afungwi hapa.
mtakachokifanya nyinyi akina nani sasa?
Ndio utajua hapo hapo. Tutakachokifanya sisi hao watatuambia kwa nini muuza mkaa ogi mchana.
Yaani nyie hii mechi mnataka kuicheza?
Tutakachokifanya sisi hapa, hao tunahakikisha midunduka inaishi hapa hapa, inakata kachumbari nyumbani hapa hapa.
Yaani nyie mnataka kuicheza hii mechi?
Wanakata kachumbari hapa hapa, mimi nakwambia hawaendi makolo.
Mnaicheza mechi?
Tupo hapa hawaendi. Yaani hao watakuwa wanahangaika kuitafuta pointi moja.
Wanamenya ndimu, wanakata kitunguu.
Watahangaika kuitafuta pointi moja.
Wanakata kitunguu machozi yanawatoka.
Watajua sasa. Yaani hapa pointi moja tutaitafuta duniani kote.
Sasa nyie mkitaka mcheze mechi zote mbili mtaziweza kweli?
Kwa nini tusiweze? Kwa nini tusiweze?
Yaani muicheze mechi yao.
We mpira ule Oloya mfunge kweli?
Muicheze mechi yao.
Mpira ule. Mpira ule umfunge Oroya.
Haiwezekani.
Wewe tupo hapa.
Si wanabadilika lakini wanabadilika.
Ana mpira kumfunga Oroya. Ana. Wewe yule Vipers pale yenyewe kwa pipa na mfuniko. Sasa unaona kuna timu pale pipa na mfuniko hakuna kazi. Yaani pale kwa mechi ya kule akishinda yoyote goli alirudi. Na hapa mechi ya jana kwa hivyo akishinda yote goli alirudi. Alafu mpira uje kumfunga Oroya hapa. Tuko hapa mimi nakwambia Oroya hapa aachi pointi 3.
Kuna mtu amesema kwa nini nyie mnapewa milioni 5 sawa na wao wakati wao wako juu, nyie mnacheza huku kwa luza?
Anabeba pointi 1. Wana vigoli vingapi?
Yaani kwa nini nyie goli moja milioni wao?
Wana goli ngapi? Kwenye haya mashindano wana goli ngapi?
Kwani ni ngapi? Hebu nikumbushe.
Wamefungwa magoli mangapi?
Mengi.
Wewe umekuja tu papato papato kigoli chako cha offside kwa utakaopewa milioni ngapi?
Sawa. Yaani wao wanasema dai yao ni kwamba mashindano wanaocheza klabu bingwa na kombe la shirikisho tofauti.
Nini? Wanasema nini? Unajua hivi vitu watu wanajisaulisha. Hivi vitu watu wanajisaulisha tu. Kuna kipindi hapa yule mkulima yule alipata kile kigoli sijui kikawa kigoli bora. Kwa nini mashindano kwa mashindano gani? Mpaka wakatamba wakazunguka dunia mzima hapa, mashindano yale kwa mashindano gani?
Hivi kwa kombe la shirikisho
Kwa nini wanajisaulisha? Kwa nini wanataka kujitoa ufahamu, wanajizima data? Lile goli akaburuka. Wapi ilikuwa? Mashindano gani? Haya. Leo wanasema sijui kombe fulani, sijui kombe. Kwaje basi tukutane nao. Wakitoa sare tuwape hata kombe lenyewe waondoke, sisi tukame kambi dunia nyingine huko tucheze.
hivi
Sasa tuende hata Uturuki tukatafute ligi nyingine sikiji kuchuana chuana kidogo hata na Raja huko kidogo. Unajua ukikaa kwenye nchi ambazo kidogo boom amepigwa bomu mara hivi ubongo nao unakaa sawa. Kwa hiyo bora tuende tu huko.
Basi kumalizia, pamoja na kwamba mnashinda mkiwa nyumbani magoli 5, nawakumbusha pia mmefunga magoli 5 kwenye uwanja wa nyumbani kwenye mechi mbili. Lakini mbona hapa jai?
Milioni ngapi? Milioni ngapi?
Hizo magoli 5. Magoli 5 si milioni 25.
Wananchi tuko milioni 60, si ndio? Hao wenzetu si wako 5 sijui.
Sasa hivi tuna Tanzania tunakaribia milioni 65.
Ni ama Tanzania kwa milioni 61.
61. Sasa sisi wananchi tuko 60, hawa moja sasa acha tu nani. Kwa hiyo wakikusanyika kwa sababu dunia mzima ni Yanga.
Pamoja na mambo yote. Lakini hamjai.
Sisi tu
Hamgongi full house.
Achana na full house. Achana na kila kitu. Sawa. Mechi ijayo hapa watu watakambaa kwenye paa.
Na Mwarabu.
Nakwambia mechi ijayo watu watakambaa kwenye paa. Mimi nilikuwa naomba wale haya ikiwezekana ile TV waje kuifunga hapa. Sababu uwanja utakuwa utoshi. TV waifunge hapa, ingine waifunge kule kwenye uwanja wa Uhuru. Watu watakuwa watoshi. Wananchi wanajiandaa. Wananchi sasa hivi wanajipanga kunyanyua makwapa ya klabu bingwa. Nyumbani tushafanya homework ya kutosha sana, ni beaten 40 na ngapi, sio masiala. Msimu mzima bila kufungwa, unataka nini kwa Yanga hii? Yanga tuko full package, viongozi wapo full package, Mwamba engineer yuko full package, Garibi yuko full package, msemaji wetu ndio usiseme, yani yeye ndio full package, full tank mpaka mafuta yenyewe yanamwagika. Wewe unataka nini sasa? Sisi hatuna muda mrefu sana kumzungumzia eti njoo Aziz Ki sijui nini. Ha! Wacha wao watumie kazi kubwa kuwaelekeza watu wao majina yao, akina Sawagogo sijui, akina Bakele sijui nani sijui, akina Dogo sasa nini. Sisi tuko full.
Bwana poa poa mwanangu.